Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Mkubwa Fella au Said Fella au sio?
Said Fella.
Ya ameweza kukizungumza bwana kwenye kumbukumbu kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz ambayo ni tarehe 2, ilikuwa ni jana, au sio?
Akaunti yake. Jana hiyo.
Sasa tumeona watu wengi wameweza kudondosha caption tofauti tofauti na kila mmoja akijaribu kuongea lake, aidha zuri au baya, lolote lile, kwa kumshauri kwa nini.
Ya kabisa. Kumshauri kufanya nini, mambo mengi.
Kama vile tulimwona Liliomi aliweza kuandika sifa kuu tano za Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye ni mpambanaji aliye sababu, yani ni game changer, kwamba alibadilisha mtazamo wa mziki, watu wakaanza kulipwa, wasanii wakaanza kulipwa mpaka milioni 5, milioni 10, viingilio vya watu akavipandisha 50,000, laki, milioni 1, milioni 3, watu wanaingia tu kwenye show.
Tano za Diamond. Kabisa.
Lakini vile vile huyu huyu jamaa amekuwa ni mtu ambaye amefanya makorabo mengi. Kwa Mbosso tukamuona naye anasema kwamba right, kama usingekuwa wewe sijui tungekuwa wapi.
Ya nje.
Anasema umeniokoa mimi, wazazi wangu, baba na mama, watoto wote mpaka wajukuu wangu.
Kwa maana yake wote familia yote ile inamwombea.
Lakini vile vile Lakini vile vile Juma Lokole anasema kwamba endapo asingekuwa Diamond angekuwa kibaka mtaani.
Na ukibaka ngoma umeshapelekwa Segerea huko na kula malazi.
Ungekuwa ameshakufa. Kumbe Juma Lokole tungekuwa tumeshamtandika mawe.
Ushapigwa virungu. Hata tusingemfahamu, huenda asingekuwa Diamond. Yaani tusingemjua Juma Lokole ni nani. Wangemjua tu wale washikaji zake wa karibu. Juma yule. Juma bana, Juma Kapapa Lokole katangulia mbele ya haki. Tukuombei bana blaza, sorry. Tunapiga sio kwa sababu kulingana na kitu kilichokiandika jana kwamba asingekuwa Diamond sasa hivi ungekuwa kibaka. Na tunajua vibaka mwisho wake ni mbaya. Waga ni kupigwa mawe au kupelekwa Segerea.
Unaona? Sasa Mkubwa Fella ambaye ni meneja wake na amekuja kuandika, Babu Tale pia aliandika.
Ya aliandika pia ndio.
Babu Tale aliandika kwamba anataka uishi maisha marefu uje umuone mume wa Tiffah.
Mume wa Tiffah.
Yeye aliandika mbali sana, aliangalia mbali sana.
Aliangalia mbali sana.
Sasa huyu yeye amekuja kuandika kwamba mwanangu Nasibu, ameanza kwanza kwa kuposti picha ya Diamond akiwa na yeye na kusema mwanangu Nasibu, nina maneno kidogo nataka kukwambia.
Kidogo tu mwanae.
Mwanangu Nasibu. Maana huyu anamzaa Nasibu huyu.
Ya, mkubwa sana, mkubwa sana sana.
Ndio? Mkubwa sana. So anasema kwamba nina maneno kidogo nataka kukwambia. Hakuna siku tutakayomaliza matatizo yetu na kumaliza wanaotuchukia, kwa sababu kila siku watu wanazaliwa na nyongo, ila naomba tujipe muda wa kushukuru na kufurahia machache tuliobarikiwa.
Maneno mazuri sana.
Mazito haya,
Hakuna siku tutakuja tumalize matatizo yetu wanaotuchukia
na kumaliza watu wanaotuchukia, kwa sababu kila siku watu wanazaliwa na wana nyongo.
za chuki.
Anasema kwamba Mwenyezi Mungu apende, kwamba Mwenyezi Mungu hupenda watu wenye moyo wa shukurani. Lakini pia mwanangu, biashara yangu, na kutakia maisha marefu, maisha mema inshallah, ila muhimu ukumbuke kuoa, muda mzuri ndo huu. Happy birthday to you.
Maneno mazuri sana.
Ila muhimu
Ukumbuke kuoa, mwanangu, biashara yangu. Yaani kitu kizuri sana.
kwamba mwanangu, wewe ndo biashara yangu.
Kwa sababu anamuingizia pesa.
Kwamba mwanangu, biashara yangu.
Yeye ana
Anaendelea kusema kwamba mwanangu, biashara yangu, na kutakia maisha mema inshallah, ila muhimu ukumbuke kufanyaje?
Kuoa ndio huu.
Muda mzuri ndo huu.
Kwa manake Mkubwa Fella anachomaanisha kwamba Diamond kuna vitu ambavyo anashauriwa kwamba matatizo ni mengi sana. Yaani hakuna siku ambayo utasema matatizo yatafanyaje? Yatakuwa yameisha. Hakuna siku ambayo utasema watu wanaokuchukia wameisha ndio uoe. Hakuna siku ambayo utasema kwamba kila kitu kwa kimekaa sawa. Unaona? Yaani maneno ya Mkubwa Fella, maneno ya busara ya mkubwa. Ukisikia mkubwa kweli ni mkubwa. Ni mkubwa huyu ni Said Fella, Mkubwa Fella. Maneno mazito sana kiukweli.
Diamond hapa akaja akasema kwamba ni kweli kabisa mkubwa, akaweka vimoja fulani vya kushukuru.
Kama ndo muda huu sasa amekubali kuoa au ni kweli kabisa kwamba matatizo yaweza yakaisha au watu wenye chuki waweza kuisha.
Angeenda specific.
Angeenda kwamba kweli kabisa hao watu wenye chuki waishi. Ni kweli kabisa atakuwa nioe. Tukajua sasa hapo ni kweli kabisa nini? Anatuvuruga Diamond. Sana katuvuruga.
Naona hapo huyu hapa anasema kwamba sasa kila posti zenu mbona huwa mna focus sana kwa wanaowachukia? Nani kawaambia mnachukiwa? It seems like mioyo yenu imejaa chuki sana.
Sasa huku duniani nani anapendwa na wote? Punguzeni utoto, kozi nyinyi wote wakubwa, nyinyi watu wakubwa mjue. Kama shida ni shule, basi you do still have a time to go back to school. Anasema kwamba huwezi posti kitu bila kusema wanaotuchukia. Who are you?
Wakati kuchukiwa kupo. Unaongea vitu kweli.
Huh?
Kwamba kuchukiwa huwa kupo, inabidi ukubaliane na situation kwamba katika maisha kuna watu, kuna makundi ya watu.
Sasa huyu anasema eti kila posti zao waga wanaongelea watu wanaochukia.
Lakini sio zote.
Sio kweli.
Anasema tu angesema Mola mara kwa mara au mara nyingi huwa mnapenda sana kuongelea watu wanaowachukia. Huenda ndo watu wanaowachukia ndo wanaotaka kuwarudisha nyuma, ndio maana wanakuwa wanawagusia sana. Umeona?
Huyu hapa anasema kwamba ni nasaha za mzee kwa kijana wake ili asijari watu wanaomchukia. Kama wewe hilo nalo umechukia, utapasuka nyongo mzee baba.
Basi anakuwa miongoni mwa watu
Anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanachukia.
ambao wanamchukia.
Maanake huyu pia yeye pia ni mmoja kati ya miongoni mwa maanake huyu pia anachukia.
Kaguswa. Ujumbe umemfikia na yeye muhusika.
Huyu anasema kwamba we maskini, acha mambo ya kike bwana. Kwa sasa kwamba we hujui mimi ni nani, eti maskini. Alikuja kumjibu huyo. Nyinga anasema kwamba mimi ni WCB ujue, na napenda wakue na maturity sasa. Anasema kwamba mimi siwezi chukia mtu, atanisaidia kitu kipi while na enjoy na mziki wanaotupa. Anasema kwamba mimi sio shabiki mandazi. If you don't get my point, you better keep quiet dear. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba you don't have any point. Kuna ubaya gani Fella kuongea? Kwani wewe hujui kuna watu wanamchukia Diamond? He has a right to encourage him, especially on his special day. Hizo posti zao unazodai wana focus kusema wanaochukia kila siku ziko wapi? Ni tagi, anasema kwamba ni tagi za jana juzi hata mwezi uliopita. Na hao wote uliosema ni kwamba nizione. Na hao wote uliosema ili nizione. Unless otherwise, ondoa unafiki wako humu.
Yeah. Watu na maneno.
Huyu hapa akaja akasema kwamba where are you in love with something, hata kifanye haje huwezi recognize any mistake in between. Kuna sasa kwamba sauti yako iko juu, umenena jambo. Kuna sasa kwamba ungekuwa shabiki wa kweli ungejua Mkubwa Fella ana haki kuandika alichokiandika. Simba na Yanga tu, anasema kwamba Simba na Yanga tu ni watani wa jadi, lakini bado wana maadui sembuse kwenye biashara. Anasema kwamba pesa kama pesa haijawahi kosa uadui.
Kweli.
Wahenga wanajua kuliko wasomi wenye digrii zao. Wanatuambia riziki mwanzo wa chuki. Just relax. Diamond ye apokee nasaha. Anasema kwamba Diamond ye pokea nasaha vizuri kutoka kwa meneja wako. Wao wanaojua wamepitia vikwazo vingapi, kwamba nyie ndo mnajua mmepitia vikwazo vingapi, manake akina Diamond sasa, au sio?
Okay.
Anasema kwamba mpaka hapo mlipofika. Happy birthday again superstar wetu Nasibu Junior. Nasibu Abdul akasema icon of Tanzania.
Kweli.
Kweli eh? Kuna sasa kwamba chuki wanaochukia hajamwambia wewe, anasema kwamba chuki wanaochukiwa hajakwambia wewe, ila tu watu wanasema hadharani, wanatoa maneno machafu dhidi yao, wengine wanaandika hasa bro sipendi, hasa bro anasema sikupenda, ila tu wanavumilia.
Yeah, kabisa.
Usiseme anapendwa sana. Na wewe kama unajifanya una akili nyingi, rudi kwenye mizani ya elimu. Kwamba kahakikishe kila mtu atakupenda dunia hii. Yeye Fella hakuweka la moyoni kusema sijui anamaanisha nini.
Ulimi mzito.
Weka komenti yako hapo chini, asitopita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.